Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Katika kipindi hiki tunajifunza msamiati wa matunda. Matunda kwa lugha ya Kiingereza ni fruits. Likiwa moja ni tunda, yakiwa mengi ni matunda. Matunda ni muhimu kwa afya zetu. Lazima tule matunda kila siku ili tuimarishe afya zetu ama tuwe na afya bora. Na kuna aina nyingi za matunda ambazo tunaenda kutazama mifano yake. Hebu tazama. Kuna aina ya matunda inaitwa embe. Yakiwa mengi maembe. Embe, maembe. Embe kwa Kiingereza ni mango. Embe, maembe. Nanasi. Nanasi moja, mananasi mengi. Nanasi moja, mananasi mengi. Kwa lugha ya Kiingereza, nanasi ni pineapple. Nanasi, mananasi. Ndizi, ndizi. Ndizi moja, ndizi nyingi. Katika hali ya umoja, ndizi. Hali ya wingi, ndizi. Haibadiliki. Ndizi, ndizi. Mtoto amekula ndizi moja. Watoto wamekula ndizi tatu. Ndizi, ndizi. Katika lugha ya Kiingereza, ndizi ni banana. Ndizi, ndizi. Tufaa, matufaa. Tufaa, matufaa. Likiwa moja ni tufaa, yakiwa mengi ni matufaa. Tufaa kwa lugha ya Kiingereza ni apple. Parachichi. Tusome wote kwa pamoja, parachichi. Yakiwa mengi ni maparachichi. Parachichi, maparachichi. Kwa lugha ya Kiingereza, parachichi ni avocado. Avocado, parachichi. Papai, mapapai. Papai, mapapai. Papai kwa Kiingereza ni pawpaw. Papai moja, mapapai mengi. Tikiti maji. Tikiti maji. Matikiti maji. Kwa lugha ya Kiingereza, tikiti maji ni watermelon. Tikiti maji, matikiti maji. Pera, mapera. Pera, mapera. Pera kwa lugha ya Kiingereza ni guava. Pera, mapera. Chungwa, machungwa. Likiwa moja ni chungwa, zaidi ya moja ni machungwa. Kwa lugha ya Kiingereza, chungwa ni orange. Limau, malimau. Limau, malimau. Kwa lugha ya Kiingereza, limau ni lemon. Limau, malimau. Likiwa moja ni limau, yakiwa mengi malimau. Kwa hivyo, kutakuwa na kazi ya ziada leo. Chora, paka rangi, kisha uandike majina ya aina tano za matunda ambayo tumeyasoma na ambayo unayafahamu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.